Mkoa wake umepata mkuu wa mkoa mpya, lakini akaniambia la, umekuja na sisi tuna kongamano, basi ni vema ukaja pia ukawasalimu. Na mimi sikusita, kwa sababu Isaya inaandika, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo nimesikia sauti ya Bwana ikiita na mimi niko mahala hapa. Nimekuja kuwahakikishia Waadventista wa Sabato kwamba serikali ya Rais Samia, na mimi nikiwa mwakilishi wa Rais Samia katika mkoa huu, msitafute wa kumtuma mkiwa na jambo, nitumeni mimi. Mimi mkisikia kwa majina yangu ni Muislamu na ni Muislamu kweli kweli, lakini mtumishi wa serikali yoyote yule, serikali haina dini, bali watu wake wana dini zao. Kwa hiyo nataka nimesimama hapa kuwahakikishieni kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, na mimi mkuu wenu wa mkoa Saidi Mohamed Mtanda ninawapenda sana. Tena tunaambiwa upendano wa ndugu na udumu, tusiache kuwapokea wageni, kwa maana kwa kufanya hivyo wako waliwapokea malaika hata bila wao wenyewe kujua. Kwa hiyo ninawashukuruni kwa kunipokea. Kwa hiyo upendo wangu ni upendo wa agape, hauna masharti kabisa. Sifa kubwa ya Waadventista wa Sabato ni wanyenyekevu sana, ni watu wenye imani kweli kweli, lakini ni watu wanaoshirikiana sana. Kwa hiyo tunajifunza mengi kupitia kanisa hili la Mungu. Hakuna haja ya kugombea kijiti au fito, wakati sisi sote mambo yote yaliyoelezwa hapa kwenye kongamano hili la familia, kwanza nakubaliana nalo sana, na Dr. Winfried ameeleza vizuri sana. Na jamii ndio inayounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamii ikiwa bora, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa bora. Kwa hiyo kazi mnayoifanya tunaisapoti 100%. Mahala popote mtakapotuita tutaitika. Pale mtakapohitaji msaada wetu na mchango wetu, hatutasita kutoa mchango wetu. Kwa hiyo ndio maana ninasema sisi sote ni ndugu. Hatuna haja ya kubaguana, hatuna haja ya kuonyeshana vidole, lakini pia hakuna imani bora na imani dhaifu. Imani ni imani. Imani ilenge kukukutanisha wewe na Mungu wako. Waswahili wanasema ahadi ni deni. Na waahidi nitawapa ushirikiano mkubwa sana. Na mimi ninafurahia sana ushirikiano wenu kwa serikali, lakini pia ushirikiano wenu kwangu binafsi kama kiongozi wenu.
Leo saa fulani nikaona simu ambayo si mheshimiwa, kwa kweli nilikuwa sijaisave, nimeisave kwa majina tu, na nilimwambia kwamba ingekuwa nimeushika mkono wako nisingenao mpaka jioni. Lakini kwa simu hiyo ilinibariki sana. Ananiuliza, Mheshimiwa Askofu, unasali wapi leo? Ninatamani baada ya shughuli za kukabidhiwa ofisi hii leo nije nisali kwa kanisa la Sabato. Kwa kweli kwangu mimi ilinipa sijui ni kiwewe kuyajenga, kuzungumza, kuona namna ambavyo kanisa litakuwa likishirikiana na ofisi yake ili ofisi yake ifanye kitu, na milango iko wazi kama mnavyomuona alivyoketi hapo. Kwa hivyo mheshimiwa, tunashukuru sana kwa heshima kubwa uliyopatia kanisa la Waadventista wa Sabato na kuchagua kusali pamoja nao, na ninaamini ya kwamba ndilo kundi la kwanza kusali nalo baada tu ya kukabidhiwa ofisi. Sina uhakika na wengine. Kwa kweli nataka nikuhakikishie ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato tutatoa ushirikiano wa kutosha. Lakini pia naomba nikujulishe wazi ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato halijakaa nyuma kuunga juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoendeshwa na Mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini hata hivyo tumekuwa na urafiki wa karibu sana na rafiki zetu Waislamu. Hata kesho tumeandaa kitu kidogo kizuri, wanasema kufutarisha, sio kufuturisha, kufuta, kuna futari. Kwa hiyo tunafuta, tunafutarisha.